Lakini sasa tuangazie mengi zaidi, ambapo waziri wa michezo, vijana na utamaduni Ababu Namwamba amesema serikali itatumia fursa zilizoko katika sekta ya ubunifu kubuni nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana humu nchini. Namwamba amesema serikali iko katika harakati za kubuni kituo cha kukuza talanta. Waziri alikuwa akizungumza alipohitimisha rasmi tamasha ya siku 10 ya muziki na maonyesho ya talanta miongoni mwa vyuo vikuu katika chuo cha Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Siaya. Huyu hapa Achola Simon na mengi zaidi.
Baada ya kukamilika kwa tamasha ya siku 10 ya miziki na maonyesho miongoni mwa vyuo vikuu iliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, serikali imeahidi kuweka mkakati kabambe na kukuza talanta za ubunifu hapa nchini na kuziwezesha kuzalisha mapato.
We commit to work with stakeholders to provide incentives, capacity building, and other support for the creative industry. The government is aware of the financial challenges faced by the association in management of artistic activities and request by the association for budgetary support from the requisite State Department.
Waziri wa michezo, vijana na utamaduni Ababu Namwamba amesema nchi hii inajivunia talanta nyingi, lakini haijatumia talanta hizo jinsi inavyofanyika katika mataifa mengine magharibi na Afrika Kusini.
Film, music, and other artistic forms co-produced between Kenya and South Africa. We want to see South African filmmakers shooting in Kenya, Kenyan filmmakers shooting in South Africa under that co-production agreement. And this is part of Africanizing our content.
Aidha, amesema hivi karibuni kutakuwa na mgao wa pesa za bajeti za kuwezesha vijana wanaoshindana katika shughuli za ubunifu katika viwango vya vyuo vikuu kutuzwa.
We cannot talk about commercializing the creative industry, monetizing the creative industry, when we do not give cash incentives to those who perform at the source of the river. And so starting with the next festival, I was parachuted into this festival only last night, but now I'm aware of what is going on. I have seen what is going on. So the next festival will be better prepared, we'll have a budget, we'll support it, and we'll also have a vote for awards.
Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka kaunti.